Kwa majina naitwa Gothard Gotham Mchamba, ni scientist kutoka KCMC. Mpenzi mtazamaji, na kukaribisha tena tuweze kujifunza na kumalizia sehemu ya tatu kuhusiana na kukoma kwa mzunguko wa hedhi kwa akina dada, mabinti pamoja na akina mama. Kimsingi, tiba ya kwanza ambayo inaweza ikatatua hizi shida ama haya matatizo kama tayari yapo ni mtindo bora wa ulaji. Inatakiwa ujifunze na ujue ni vyakula gani ambavyo ni rafiki kwa mfumo wa homoni za uzazi ya mwanamke vinavyoweza kurekebisha na kurudisha hali katika usawa na katika hali kuwa kawaida. Ninaweza nikataja mfano wa vyakula kadhaa ambavyo huwa vinarudisha homoni katika balance ya kawaida na hatimaye kumpelekea mwenye tatizo kurudi katika mzunguko wake wa kawaida na hali yake ya kawaida. Cha kwanza ni lazima tujue tunaepuka nini, na ndipo tiba inaweza ikawa effective ama ikawa na matokeo yenye nguvu. Cha kwanza ni kuepuka, kama nilivyotaja awali, kutumia haya mayai ya kisasa ambayo si rafiki. Cha pili ni kuepuka kutumia mafuta yanayotokana na wanyama ambayo si rafiki, yanachokoza mfumo wa homoni za uzazi. Lakini jambo la tatu sasa, unabadilisha, unaweka mbadala wa kutumia diet ambayo itakupelekea kurudisha mfumo wa homoni katika hali ya kawaida na hatimaye hiyo hedhi kurudi. Kuna matumizi ya maziwa yaliyochanganywa na asali pamoja na karanga. Sasa anazungumza na mtu ambaye tayari hili tatizo analo. Cha kufanya ni nini? Baada ya kuacha kutumia hivyo nilivyosema vinatakiwa kuachwa, asubuhi unapoamka, chukua kikombe chako, weka maziwa fresh, chukua asali, changanya na yale maziwa fresh, alafu chukua kiganja kimoja cha karanga, tumia asubuhi, tumia na jioni saa moja kabla haujaenda kulala. Tumia ndani ya wiki moja mfululizo mpaka wiki mbili kutokana na mazingira uliopo. Na baada ya wiki mbili basi subiri ule mzunguko mwezi utakaofuata na kuhakikishia utauona katika uhalisia wake. Lakini mbali na hiyo bado kuna tiba nyingine nyingi zinazohusiana na hili tatizo ambazo zote hatuwezi tukazizungumzia hapa. Kwa hiyo jiandae kupata nakala ambayo kimsingi itakuwa na maelezo ya kutosha juu na jinsi unavyoweza kulitatua hili tatizo kwa 100% na hatimaye ukasaidia wengine ambao limekuwa likiwapata na kuwasumbua. Na tumeshasaidia mabinti wengi ambao walikuwa na hili tatizo limetatulika. Asante kwa kunisikiliza.